But going straight into our second topic, tunaongea about ushamba. Miriam, I'll come back to you. But ushamba, eh? Na nini ushaona mtu amefanya kitu ama amevaa kitu ukaona huyo ni mshamba?
Shamba ni ile kuwa na kutochanuka yani. Kuwa tu yani mambo zako unafanya kitene tu.
Mandazi mandazi.
Kiushago.
Kiushago kiaje?
Yani kutofahamu, kutojua, yani ukifanya kitu uko, kwa mfano ulete mtu hapa Nairobi ameingia kwa hoteli, eh?
Toa mfano.
Mwanzo hajaipata nini kama hiyo, anabisha hodi, sasa huo ni ushamba. Ameingia, eh? Apate kama ni hizi napkins za mezani, anaanza labda hiyo amepata, ameanza kujipanguza. Unaona ushamba kama huo.
Ukileta msichana kama wa kazi kwa nyumba, unaona ile beseni unaoga nayo ndiye anaosha nayo vyombo ya kukula. Hiyo pia ni ushamba.
Hiyo hata ni ushamba. Hiyo ni ushamba.
Kunyoa eyebrows kabisa afu unachora line na eye pencil.
Ushamba, shindwe hiyo. Pepo ya ushamba.
Kushika beehive. Na zile bomb blast.
Bomb blast.
Unajua zile clips zilikuwa zina those ones. Na kuvaa nguo za marangi marangi. Lakini sasa unajua siku hizi unaweza ita mtu mshamba na niwe mshamba. Juu fashion imeenda sana. Unaweza keti hapo unafikiria mtu ako nyuma, saa hizo ni uko nyuma.
Najishuku mimi ni mshamba.
Mimi nishaambiwa mimi ni wa kukaa.
Unaweza kuta madamu amevaa skirt suit na sport shoes. Hiyo ni ushamba. Ama unakuta mwanaume amevaa suit na cape. Najua hiyo ni ushamba. So hiyo ni ushamba.
Do you want to comment about that?
Unaona uko na kofia.
Ah, hiyo si
No, I'm just asking.
Huwezi jua.
Na nani ashaidate mshamba?
Unajua tu mtu anakusumbua ukienda tu place ana insist kukupeleka pahali high class kabisa, lakini haezani, hawezi kabisa, anajipanguza sweat na hizo vitu ziko hapo hivyo anaekelea hapo kwa meza bado ndio na toothpicks mnaongea na ni chai tu mmekunywa. Anataka kuvuruta vuruta kiteke kabisa, mketi ati side by side kwa meza. Vitu nyingi, mtu huchoka sana. Hivyo ndio unajua mtu ni mshamba. Hana kata, unajua a flow, hana grace. Kila kitu ni awkward. Kusimama kiti ndio ameangusha.
Mtu anakudate, anaenda kukusimamisha kwa stage. Ajui watu huenda mahali wanakaa wanakunywa kofi wakiongea. Yaani behavior zingine unaona mtu mko kwa stage anakushikashika, si hiyo ni ushamba?
Mtu anakuuliza kama kununulia soda na mkate.
JB.
Yes.
Unajua unakuanga mshamba in denial.
No.
Yes, you are. And to prove my point, wacha tuangalie JB TV.
No. Wait, wait.
Yes, ndio.
The photos you might see may be of deceiving.
Yes. Hakuna disclaimer. Imeenda.
Objects may appear larger than they actually are.
No.
Matatu.
Ah, yeah. Yes, sir.
Vipi jama? Uko wapi ushafika?
Yeah, nimefika Nairobi. Yeah. The Hingo has landed.
Ati nini?
I'll be right there with you. Whoa, whoa.
Wewe bwana wanichanganya kabisa. Kwani uko wapi wewe?
Niko hapa take away. Yeah, take away. Iko karibu na unajua Yak na Yil. How are you? Hai, sasa tutasaidiana aje?
Na uko barabara gani?
Ombalamala. Niko kwenye mbalambala, iko na watu wengi. Akina ni kama wote wanajuana. Building. Eh, niko hapa kwa M-Pesa.
M-Pesa ni kutoka pale mpaka huku. Mbona wanichanganya tu kwenye M-Pesa? M-Pesa ziko mingi hapa mjini wewe vipi?
Wewe kumbe unanidanganya hata hujui Nairobi. Sasa tutasaidiana namna gani? Unaniambia nikutembelee na hujui Nairobi. Oh, ngoja ngoja, niko Loitoktok.
Ati nini?
Mali. Ah, ngoja ngoja ngoja, nimejua. Niko hapa kuna kalubu, wala kalubu kengine ngai ngozi. Hata kuta kunukangi hivyo.
Jitetee.
Ah, nakwambia huyu anakuanga kazini yangu so fanana.
Jitetee. JB.
Hey.
Eh? Huwezi jitetea.
So
But then naweza point out tu kitu.
hey.
Angalia kaka half coat. Kaharusi kakona nini huku, alafu umevaa na shati. Hii si ushamba. Kama hii si ushamba niambie ushamba ni nini?
Tuendelee na mada kwa hii matatu.
Ushamba ukufuata tu kila pahali unaenda. Mpaka watu wanakuwa na pesa lakini bado unaona
Bado ako na ile ushamba.
Unaweza kuwa na do lakini upate bado uko nyuma bado.
Uko na hiyo thickness.
Uko na ushamba bado.
Na wazungu.
Ushaona kwanza wazungu genge.
Unaona kuna mzungu mshamba. Wewe ndio uko na example zote.
Sawa tu, hiyo nitawaambia.
Mgani mzungu mgani ushaimwona mshamba?
Mzungu ako town na slippers.
Yeah.
Town.
Hiyo ni ushamba.
Slippers za bata. Hiyo ni ushamba.
Unfortunately, hauwezi ona wazungu na ushamba. Juu watu define ushamba ni kutojua njia za wazungu. Sa if the jungus are doing it, then it's cool.
Vile watu wanafanya vitu huko mashambani, that's their way of life. But we tuna associate kuchanuka na kukua westernized. Kukuwa westernized sio kuchanuka,
Kwa nini tunadharauingi mtu mshamba? Kwa sababu hata tu venye unaona anafanya hivi. Yaani already unaona uko na dharau. Kwa nini watu wa shamba wanadharauliwa?
ni kuavoid embarrassment. Saa ingine unaweza kuwa kujiassociate na yeye ukuwe embarrassed. Hata kama unamjua, unaona vile anafanya vitu, unaweza kuwa wale watu uko nao ama ile place mko inahitaji some standard.
Reminds me, watu wanasema ati ushamba haina dawa. Do you think ni kweli? You can't cure ushamba.
To some extent, lakini kama ni mtu ako, yani kuna watu willing kuambiwa warekebishe. Kama ni hao wanaweza. Some things, kama uambie mtu afanye hivi, tukienda pahali we unafanya, acha kuongea sana tukifanya hivi, acha kuongea ukiwa na chakula kwa mdomo. Akisikiza ni sawa, hiyo that is part of the dawa hiyo.
Dawa.
Washamba hawajiaccept venye wako, wanajaribu kuishi life yenye hawawezi. Kustruggle sana, hiyo ndio maana they're embarrassing na ndio maana they stick out like a sore thumb. Juu ya kukazana.
Thank you. I thank you very much.
Unaona tayari amestick, alikuwa na stick so thumb yake hivi.
No, unajua hiyo point by the end ya kumalizia show.
Yeah.
Kwa sababu ni kweli venye amesema, ukijiaccept wewe ni mshamba, then uko sawa and you move on with your life. Lakini kama hau accept na unaona wewe ati ndio wewe umechanuka, wengine ni washamba, you remain like that.
We'd like to consult the Chinese government itupatie dawa ya ushamba because Miriam amefika point we might lose her forever.
Yes.
Please Babu Loliondo, kama jamani, kama ule dawa lako lile tafadhali saidia Miriam please.
On that note, tumefika mwisho wa matatu. Asante sana kwa kuwa nasi. Tuambie wewe ni mshamba kivipi, ama rafiki yako ni mshamba kivipi?
Yeah.
On 8398.
Yes. And you can also talk to us through our social networks. Facebook Matatu Sema Kitu. Miriam, Facebook ni program kwa kombe.
And also on Twitter, MatatuKenya.
Wacha nikuexplain.
Mimi ni Miriam, wewe wacha maneno.
Mimi ni JB. Miriam.
Goodbye for now.